Kilio na majonzi makubwa yametanda katika anga la Tanzania, na hii ni baada ya rais mstaafu wa awamu ya pili wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi kufariki dunia leo Februari 29 mwaka huu saa 11 jioni katika hospitali ya jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa saratani ya mapafu. Taarifa ambayo imeweza kuwagusa Watanzania wengi baada ya Rais Samia Suluhu Hassan alipotangaza msiba huu leo, ambapo amesema Mzee Mwinyi ambaye alikuwa rais kuanzia mwaka 1985 hadi 1995 amekuwa akipatiwa matibabu tangu Novemba 2023 huko London, Uingereza, na baadaye kurejea nchini na kuendelea na matibabu jijini Dar es Salaam. Katika taarifa hiyo ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliweza kuitoa, ametangaza siku 7 za maombolezo kuanzia kesho kufuatia kifo hicho cha rais wa pili wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Kwa kweli ni msiba mkubwa ambao umewagusa Watanzania wengi, lakini tunasema sote ni wa mavumbini na kwake tutarejea. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Pumzika kwa amani, Rais wa awamu ya pili Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi.